Likawa moja ya kurasa ya kuanza pale alipokuwa wamekwama pia. Kwa nini mlilenga hii leo siku ya leo?
Okay, neno lenyewe kwa nini nianze? Hakuna kitu kigumu kama kuanza. Watu wengi wanaogopa kuanza, wanaisha tu mawazo, natamani kufanya hiki, mwaka unaisha wa pili, wa tatu. Kumbe katika kuanza kuna vitu ambavyo wakati mwingine sisi tunavifikiria kwamba kumbe ili nianze ili niwe na kitu fulani. Leo watu wengi nadhani umemsikia mzungumzaji mmoja aliyozungumza Dr. Felix, sio? Amesema kwamba watu wengi kuanza shida sio mtaji. Kuna vitu vichache tu vingine ambavyo vinahitaji pia mtu aweze kuanza. Kwa unaanzia kwenye mawazo, lakini uanze hatua inayofuata ndio itakupeleka kwenye hatua nyingine. Kwa ni lazima watu waanze kwanza, mambo mengine yanaweza kwenda huko mbele, lakini ukishaanza utapata jambo la pili. Katika kuanza utajifunza. Katika kuanza utapata changamoto. Katika kuanza utaanguka. Katika kuanza utanyanyuka. Kwa hiyo yote mjumuisho wake wote unapata neno uzoefu. Sasa uzoefu na kujenga kwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo ndio siri kubwa kwamba lazima kila kitu unachokiandaa kiwe na msingi wake ambao unaendana na uhalisia, kwamba watu wengi wanatamani. Sasa katika kutamani anakosa mtu mwingine wa kumwambia kwamba hebu piga hatua hii, anza, chukua hatua kwanza. Kwa hiyo katika kuanza kuna vitu vingi kama tulivyojifunza leo. Kwa hiyo hata wale ambao wamekosa, naamini labda hata siku nyingine watakuja ili waweze kujua wanaanzaje.
Yes, sasa kwa malengo pia ya mbeleni huko watu wanazidi kujitokeza kwa wingi pia. Unawaambia nini hasa ambao umegusia pia kwa watu ambao wamekosa leo hasa ili waweze kuhudhuria pia kwa na makongamano mengine ambayo yanafuata pia, unawaambia nini hasa?
Of course tunasema katika kuanza kuna mambo mengi. Hawa wameanza leo, wameona utamu wa kongamano. Naamini kesho watakuja. Wale ambao hawajaja wajipange next time, tutawaalika, hatuchoki kuwaalika. Lakini kikubwa ni kwamba kama umekosa leo, kuna mwakani mambo haya yataendelea. Lakini kuanzia mwakani sasa tutaenda mtaa kwa mtaa.